Ni siku kadhaa mara baada ya kanisa la Ufufuo na Uzima kufungiwa kuendesha ibada zao, lakini bado Askofu Gwajima jana aliposti kwenye ukurasa wake wa kijamii kwa maana ya Instagram akisisitiza na kuwakumbusha waumini kwamba kesho ni Jumapili, twendeni nyumbani mwa Bwana. Haikuishia hapo, kama unavyoona waumini waliitikia kwa wingi sana katika kanisa hilo wakihitaji kufanya ibada kama ambavyo wamealikwa na wameitwa na askofu wao Josephat Gwajima, na waliamini na walitambua kwamba eneo la kukutania si pengine zaidi ya pale pale Kawe, Dar es Salaam, kanisa la Ufufuo na Uzima, ambapo wamekuwa wakikutana kama ilivyo desturi yao. Na haikuishia kwenye posti ya picha tu, kama unavyoona kwenye video hiyo. Ni video ambayo ameposti Gwajima kwenye akaunti yake ya Instagram akiwasisitiza waumini waje kwenye ibada, wafike kwa ajili ya kumwabudu Mungu wao. Na waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima hawakufanya kosa, na wao walifika eneo la tukio kama walivyoalikwa na kukumbushwa na kiongozi wao wa kidini kwamba wanapaswa kufika, na kama unavyoona wamefika sasa na wako eneo la tukio. Na baada ya kufika, kumbuka kanisani kuliwekewa utepe kwa muda mrefu. Polisi walikuwepo na walifika kwa maana ya kuwazuia wasifanye ibada. Haikuishia hapo, wakaamua kusogea mita kadhaa kutoka eneo la kanisa, na hichi ndicho kilichoendelea eneo la kanisani. Je, nini kitakachotokea? Lakini waumini wako mahali hapa wakifanya maombi, wakidai wanamuita Mungu wao na wanatimiza haki yao ya kikatiba kumwabudu Mungu. Endelea kutazama na kufuatilia chaneli yetu uwe wa kwanza kupata updates mara zinapotufikia. Asante.